Yes, bwana, ni jambo la kushangaza sana kuona binti mdogo kama Sampurna anafunga ndoa na mtu mzima baba yake na Andrews. Hili limemshtua sana Mr. Rochal ambaye ni baba yake mkubwa na Andrews. Lakini kwa upande wa wakili msomi anatamani sana kwamba Bondita awe kama yeye na kumwambia kwamba hiyo ndo ndoto yake kwa sasa anataka kuitimiza, kwamba Bondita na yeye asome, hatimaye mwisho wa siku awe ni wakili. Sasa kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kukutana na chaneli hii huku YouTube, ni kusihi tu uungane na waungwana wenzako kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi moja kwa moja na hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Sasa pale tulipoishia katika episode iliyopita ndo tunapoanzia leo. E bwana, mambo yametaradadi, lakini hapo nyuma tuliona wakili msomi baada ya kupata majeraha kwa sasa amepona, lakini pia yule msichana aliyekuja katika familia ya Rocha na kujifanya kwamba ndo mama yake na Andrews, leo amepata bahati kubwa na kufunga ndoa na baba yake na Andrews. Sasa tuanzie leo katika episodi inayoendelea ujue ni nini kimejiri. Tuanzie nyumbani kwa wakili msomi akiwa anagonga gonga, lakini hata tusijue ni nini anachokifanya. Baada ya muda mfupi Bondita alitokea, lakini kumbe wakili msomi tayari alikuwa ameshatengeneza fremu yenye picha ya kwake, lakini pia na Bondita, na kumwambia Bondita kwamba Bondita, sitakwambia bali nitakuonyesha kwamba ni nini ndoto yangu. Angalia ndoto yangu kwenye hiyo picha hapo ukutani. Nataka siku moja uwe kama mimi. Basi leo tunapata kuyajua matamanio ya wakili msomi kwamba siku zote anatamani sana Bondita awe msomi mkubwa, lakini pia sio mkubwa tu, awe ni mtu ambaye atatetea haki za watu mbalimbali, hasa hasa wamama, kama anachokifanya wakili msomi. Hivyo kumbe ilivyokuwa kama kawaida, ndo maana wakili msomi alijitahidi sana kuhakikisha kwamba anamfundisha Bondita kusoma lakini pia na kuandika. Sasa kwa upande wa pili wa Mr. Rocha leo anayajutia mambo mengi sana akiwa mbele ya Mwenyezi Mungu na akielekeza maombi yake kwa Mungu Durga na kumwambia kwamba Mungu Durga, tafadhali naomba unisamehe, na kujutia na kusema kwamba nimekuwa mjinga sana kihisia, hivyo naomba unisamehe kwa yale yote niliyoyahisi vibaya na tofauti kabisa. Nisamehe kwa sababu huo ulikuwa ni ujinga wangu. Huenda ikawa Mr. Roger aliwaza mambo mabaya juu ya watu mbalimbali, lakini hasa kwa upande wa Bondita. Hivyo leo anamwambia Mungu Durga alimsamehe kwa hayo yote aliyoyafanya. Lakini tukielekea upande wa pili, Bondita akiwa anazunguka zunguka hapo ndani, basi anakutana na wakili msomi na kumpa taarifa tu kwamba binamu Sampurna hata hajatoka ndani ya chumba chake. Lakini bwana Andrews anamwambia kwani amekuwa chumbani tangu lini na kwa muda gani? Bondita anamwambia ni muda mrefu sasa na hajatoka kabisa, leo mimi sijamuona. Lakini Bondita asijue tu kwamba kitendo cha kutomuona binamu Sampurna ndani huenda ikawa hajajifungia ndani, ila tu alikuwa kwenye mizunguko yake na mambo yake. Sasa jambo ambalo linakuja kuwashtua watu wengi sana ni kumuona baba yake na Andrews lakini pia na Sampurna wakiwa wanarejea nyumbani, huku wakiwa wamejivalia mataji mazuri na wamependeza suti, kuonyesha kwamba kuna ishara ya tofauti na siku zingine zote.
Basi mtu wa kwanza kushangaa ni ba mkubwa baada ya kuuliza kwamba huyu Sampurna ana binti usoni, kuna nini kinaendelea? Hebu nihabarisheni basi kwamba ni nini kinaendelea kati yenu wawili hapo. Anamuuliza mdogo wake ambaye ni baba yake na Andoth. Basi hakukawia kutoa majibu, alimwambia kaka, ni kwamba mimi na Sampurna tumeoana. Hakika Mr. Rochal alikosa neno la kuongea, huku sauti ikishindikana kutoka, huku akiwa anashikwa na kigugumizi, huku akiwa anakosa neno la kusema, kwani ni jambo la ajabu sana na la kushangaza kumwona Sampurna jinsi alivyo na umri mdogo na anafunga ndoa na baba yake na Andoth, jambo ambalo haliwezekani, lakini pia leo limewezekana kwa Sampurna kufanya hivyo. Hivyo Mr. Rochal alishangaa sana na kumwambia, mmeoana? Imekuwaje na ni kwa nini mmeoana bila taarifa? Lakini maneno hayo basi yakiwa yanazungumzwa mbele, wakili msomi alikuwa anayasikia na kusikia taarifa zote alizozitoa baba yake. Hivyo na yeye pia alishikwa na mshangao na kumwambia, baba, umeoa? Umeoaje binti mwenye umri mdogo kiasi hichi? Hivi hili linawezekanaje jamani? Wakili msomi alishindwa kuelewa kwamba baba yake amekuwa kichaa na ni kwa nini basi ameamua kufunga ndoa na binti mdogo sana kwa umri, lakini pia hata kwa akili. Yaani hii ni mara mbili ya baba yake, huenda ikawa ingekuwa ni msichana wa kumzaa kabisa. Sasa hii inakuwa ni la kushangaza, lakini nikwambie tu kwa leo mimi sina la ziada. Tuendelee kuangalia katika episode inayofuata kwamba itakuwaje. Je, Sampurna akiwa na babake na Andros ndoa yao itafikia wapi? Lakini ndoto ya wakili msomi juu ya Bondita, je, itatimia? Na matamanio yake ni kutamani kwamba Bondita awe mtu mkubwa, msomi, awe kama yeye. Lakini kwa upande wa Mr. Rocha atairuhusu ndoa ya mdogo wake pamoja na Sampurna? Kwa leo sina la ziada, nikuage tu nikwambie bye bye.